Nitafanya kazi na ninyi katika kuhakikisha dhuluma ambayo ilikuwa inafanyika kwa watu wanyonge inafutika. Nataka Watanzania wa maisha ya juu, wa maisha ya katikati na wa maisha ya chini, wote ni Watanzania. Nataka niwahakikishie, na ninamwomba sana Mwenyezi Mungu nifanye kazi kwa ajili ya watu na hasa watu wanyonge. Ninachowaomba ndugu zangu, tuendelee kushirikiana, tuwe pamoja, tumtangulize Mungu, tusibaguane. Sisi wamachinga walikuwa wanasumbuliwa, tumeona tutengeneze kabisa kwa sheria. Narudia, hakuna machinga kusumbuliwa, na ndio maana tumeamua kupitisha kupitia bungeni kwamba tutatoa vitambulisho kwa wamachinga wote ili waweze kuwa na uhuru wa kufanya biashara. Biashara inaanza polepole ndipo utatajirika. Wapo machinga wanaweza ukaanza umachinga baadaye ukawa bilionea. Ni lazima tuwajenge Watanzania wetu katika maslahi yao ya kuendeleza nchi yao. Lakini lingine, nimeamua kupambana na ufisadi. Mafisadi wapo wa kila aina. Anaweza akawa mzungu ni fisadi, anaweza akawa Mwafrika ni fisadi. Fisadi kazi yake ni kuibia wanyonge, na ndio maana mmeona kwenye madini kule tunavyochezewa. Nchi hii ilikuwa tajiri, tumechezewa vya kutosha. Sasa lazima tuseme basi na iwe basi. Niwahakikishie tuko pamoja kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Lazima Watanzania wafaidike, na ndio maana makodi ya ovyo ovyo tumeanza kuyafuta. Kwenye kodi za kilimo tumetoa karibu kodi 80 tumezifuta ili wananchi wakulima waweze kufaidika. Kwenye kodi ya uvuvi tumefuta kodi zaidi ya 7. Kwenye mifugo tumefuta kodi napo karibu 7-5. Tunafanya hivi kwa maslahi ya Watanzania wote. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, uwe Chadema, uwe CCM, uwe CUF, uwe huna chama, mimi ni wenu tu. Tanzania hutakula CCM, hutakula Chadema, hutakula CUF, hutakula UDP. Unachotafuta ni kula maisha yako kwa kupata maendeleo ya kweli. Kwa hiyo lengo letu kubwa liwe ni kuleta maendeleo kwa Watanzania wote. Nimefurahi kuona barabara sasa ile ya lami inajengwa. Nilipozuia sherehe ya Muungano watu walinilalamikia. Muungano tumejenga tukamaliza, barabara inaendelea. Kwa hiyo ninaomba ndugu zangu muendelee kuniunga mkono katika hatua hizi ndogo ndogo tunazozichukua za kuendelea kutumbua majipu. Muendelee kunisapoti niendelee kutumbua. Mwanza oye! Nimeambiwa uwanja wa Nyamagana bado upo. Ulikuwa uchukuliwe hivi hivi kimzamzam. Nashukuru sana jamani, asanteni.
Tulia basi.
Jambo la ngoja nikae na wachezaji hapa.
Ni hatari sasa hivi.
Kachele.